Mungu alituumba wanadamu kwa mfano wake, akatupa mamlaka ya kutawala na kumiliki vitu vyote vilivyoko ulimwenguni. Na hata wanadamu wa kwanza walipomwasi Mungu, na sisi tukaingia kwenye uovu huo wa kuzaliwa kwenye dhambi, Mungu hakuweka masharti ya kwamba wanadamu waliomwasi basi hawatapata maji ya kunywa, hawatapata hewa oksijeni ya kuvuta, hawatapata miti ya kujilinda kivuli wakati wa jua kali. Hapana. Pamoja na wanadamu kumwasi Mungu, bado vitu vilibaki mikononi mwa mwanadamu. Kwa hiyo hata wanadamu wasiomcha Mungu wanaweza wakapata vitu kwa kutumia ujanja ujanja, wengine wanaiba. Na ndio maana utaona hata Yesu alipokuwa amefunga siku 40, shetani mjaribu alimtokea akamwambia, ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate. Yesu akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Ikafika mahali Shetani akamwambia Yesu, inama unisujudie, nami nitakupa miliki zote unazoziona katika ulimwengu. Yesu akamwambia, wewe huna cha kunipa mimi, maana mimi ndiye mwanzo wa vitu vyote hivi, na mwanadamu alipoumbwa nilikuwepo, na tulimpa mamlaka mwanadamu kumiliki vitu vyote. Kwa hiyo wewe shetani huna cha kunipa. Nataka kusema nini? Nataka kusema Mungu ndiye mwanzo wa vitu, lakini vitu haviwezi kununua ufalme wa Mungu mbinguni. Mwanadamu ameumbwa aishi milele. Sasa ni mawili, utaishi milele mbinguni kama utamwamini Yesu, tubu dhambi zako, usamehewe, jina lako lifutwe kwenye kitabu cha hukumu, liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Hiyo ndio kanuni ya kuupata uzima wa milele mbinguni. Vinginevyo, ukikataa kutubu, ukikataa kumwamini Yesu, bado utaishi milele, lakini sio mbinguni, bali jehanamu milele. Na ndio sababu tunahubiri Injili ili watu watubu, waupate uzima wa milele ambao haununuliwi na vitu. Na pamoja na kwamba Mungu ndiye aliyetupa vitu vyote, pamoja na kwamba neno la Mungu linasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Swali linakuja, je, wote tuliomwamini Yesu tuna vitu vyote ulimwenguni? Yaani ni matajiri kama mabilionea walioko ulimwenguni? Na je, kanuni ya kuonyesha kwamba mtu ameokoka ni vitu alivyo navyo? Hapo ndipo ninataka tujifunze leo hii. Je, ni vitu kiasi gani ambavyo ukiwa navyo utajiona kwamba wewe sasa umeokoka, umezaliwa mara ya pili, na vitu hivyo ukiwa navyo vitakuonyesha ya kwamba wewe sasa umezidishiwa vile vitu ambavyo Mungu alisema mtazidishiwa? Ukweli ni kwamba wote hatuwezi kuwa na vitu sawa sawa, na vitu havitufanyi kuwa watu wa Mungu, bali sisi ni watu wa Mungu hata kama hatuna vitu vingi vile tunavyodhani ya kwamba ndivyo vinavyotuhakikishia uzima wa milele. Tuchukue mfano. Mwaka 1983 kama sikosei. Kwenye picha hapo ukiangalia upande wa kushoto ni mimi hapo na suti yangu imenyoka vizuri sana, japo suti hiyo haikuwahi kupelekwa dry cleaner. Hiyo suti ilikuwa inanyoka hivyo kwa kuinyoosha tu. Katikati aliyeketi chini ni mzee Moses Kulola ambaye tulikuwa tunahubiri Injili na tulikuwa Dodoma wakati huo kwenye mkutano wa Injili. Wa mwisho kulia ni mchungaji Emmanuel Mwasota, na yeye alikuwa ndiye mfungaji wa vyombo vya mzee Kulola. Injili inaenda, na mimi pale nilikuwa na imba na kinanda kwenye ile mikutano. Lakini wote wakati huo tulikuwa hatumiliki gari, tulikuwa hatuna nyumba zetu za kujenga wenyewe, lakini tulikuwa tunahubiri Injili. Na ukituangalia tunaonekana tulikuwa tumetosheka na Injili ya wakati huo. Nakumbuka hata tai niliyovaa, hiyo tai ambayo iko hapo kwenye hiyo suti yangu hiyo tai nilikuwa nimepewa na mchungaji JB Masinde wa Nairobi. Na bado tulikuwa tunamshukuru Mungu. Hatukuwa tunamiliki gari, hatukuwa tunamiliki mashamba, hatukuwa tunamiliki majumba makubwa, lakini tulikuwa tunahubiri Injili. Je, baada ya miaka sasa 40, sasa hivi tunamiliki magari, mengine tumepaki tu yako huko, hata hakuna mtu anayeyatumia. Tunamiliki mashamba, mengine hata hatujaweza kuyaendeleza tukayalima yote. Sasa hivi tunamiliki vyombo vya usafiri. Je, sasa hivi ndio tuna uzima wa milele kuliko miaka 40 na kitu iliyopita? Jibu ni hapana, kwa sababu cha msingi unaweza kuwa na vitu ambavyo huvihitaji na vikawa vinakusumbua badala ya kukupa amani. Na unaweza kuwa na vitu vile tu unavyovihitaji na ukawa na amani na ukatangaza Injili kwa moyo wote, lakini wale wanaokuangalia wakawa wanakuhurumia, wanakuona wewe ni maskini, kumbe wewe ndani yako umeridhika na kile ulicho nacho. Na hivyo ndivyo Biblia inavyotutaka tufanye. Mahali ambapo wengi tunakosea ni pale ambapo tunapodhani ya kwamba kuwa na vitu vingi ndio utumishi halisi wa Mungu. Kwa hiyo tunang'ang'ana kuwa matajiri, tunang'ang'ana kuwa na vitu vingi, lakini sio kwamba miaka hiyo ya 80 mzee Kulola na timu yake kama tulivyokuwa tunaonekana hapa angeamua kuutumia ule mkutano wa watu zaidi ya 10,000 wanaokusanyika kila siku ya mkutano, akawauzia chupa moja ya mafuta ama ya maji, tungekuwa mamilionea tangu wakati huo. Pia tungekuwa tunaendesha magari, lakini lengo halikuwa ni hilo. Lengo lilikuwa ni kuwahubiria kina wenye dhambi wote watubu, wazaliwe mara ya pili, waupate uzima wa milele mbinguni baada ya kusamehewa dhambi zao. Na hilo bado litakuwa ndio lengo mpaka sasa hivi. Haleluya!
Mungu atubariki sana.